Taasisi ya Tulia Trust imeendelea kutoa elimu na vifaa kwa madereva jijini Mbeya ili kuepukana na ajali za barabarani. Baadhi ya kata zilizonufaika na elimu pia mafunzo na kupatiwa vifaa hivyo ni pamoja na Uyole, Iyunga, Iwambi na Nzovwe, ambapo meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz anaeleza lengo la taasisi yake.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Leo katika kazi zetu za kuendelea kusaidia jamii hasa kwa ndugu zetu wa bodaboda, leo tumezungukia kata ya Iyunga, kata ya Iwambi, kata ya Uyole na Nzovwe pia, na tumetoa reflectors ambazo ni vitendea kazi kwa ndugu zetu wa bodaboda zaidi ya 400. Na tunaendelea tu bado kuwasihi na kuwaasa kwamba endelee kuzivaa hasa nyakati za usiku ili kuweza kuepusha ajali ambazo zingeweza kutokea kwa wakati huo kwa wenzao ambao wanaendesha pia vyombo vya moto, ili wakivaa reflector wataweza kuonekana kwa hata wakiwa mbali zaidi, na naamini kwamba itawasaidia katika utendaji kazi wao. Lakini kwa upande wa taasisi tunaendelea bado kufurahia mafanikio ambayo tunaendelea kuyaona, kwa sababu bado watu wanaendelea kuwa na mwitikio mkubwa dhidi ya hivyo vitendea kazi, na sisi kwetu inatupa ujasiri wa kuendelea kufanya kazi zaidi. Tunaamini kwamba zile shukrani zetu kwa jamii zinaendelea kupokelewa na zinaonyesha matunda yake.
Nao baadhi ya madereva bodaboda hawakusita kuonesha furaha yao baada ya kupokea vifaa hivyo kutoka taasisi ya Tulia Trust.
Naitwa almaarufu MC Magu, niko maeneo ya JB. Jina langu halali naitwa Bongo Elias Mwaliego. Kiukweli namshukuru sana Tulia, karibu changamoto nyingi amejaribu kuzimaliza kwa mkoa wa Mbeya. Hata kama anataka uongozi wowote tutampa tu, ni mama yetu huyu. Tumesha hapa vijana wengi wanashindwa hata kututengenezea barabara, angalau hata reflector tu tumepewa na mama yetu. Mwambieni Tulia tunampenda kweli, mfikishie salamu hizi.
Naitwa Azar Sekelo Matendela, ni mkazi wa Ikuti, ni mjasiriamali mdogo, dereva bodaboda Ikuti hapa pia pamoja na Iyunga. Tunamshukuru kwa mtazamo wake kutuona sisi, huwa vyombo vyetu muda mwingine ni vibovu, hata nyuma vinakuwa hata taa haiwaki usiku. Kwa hiyo tulivyopata reflector kama hivi tutakuwa tunaonekana hata tukiwa mbali. Kwa hiyo tunamshukuru kwa muonekano wake, kwa mtazamo wake wa mbali, ameweza kutuona na kutufikiria. Sisi tunamshukuru sana. Huko alipo Mwenyezi Mungu amsaidie ili aendelee kutuona sisi wana bodaboda. Tunahakikisha kivyovyote vile tuko pamoja naye, hatutamwangusha.
Naitwa Musa Maela, ni mwenyekiti wa kituo cha bodaboda Inyala. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka jamani, kutupa reflector mpaka zinasaidia sana barabarani wakati wa usiku. Gari inapotembea najua kwamba ile pikipiki inapita mbele yetu. Tunashukuru sana, tunamshukuru Tulia azidi kutukumbuka. Bado tunamuomba tusaidie sana. Kijiwe chetu ina timu ambayo inaitwa bodaboda Inyala. Tunaomba tusaidie nayo jezi na mipira.
Jina naitwa Filimoni Mwasile, katibu wa kijiwe hiki Ituta. Kwa kweli tunashukuru sana kwa Tulia Trust kwa kutupatia reflector kama kijiwe chetu cha Ituta. Kwa kweli baada ya kufika tumeng'aa, tumependeza, tumejisikia vizuri. Tumutakia laheri, azidi kutukumbuka, situsahau na siku nyingine. Asante sana.
Baada ya kuzifikia kata zote, taasisi ya Tulia Trust inatarajia kutoka nje ya jiji la Mbeya ili kuwafikia madereva wote ndani na nje ya mkoa wa Mbeya.